Kwenye duara, visa vingi vinapatana, huzuni, majonzi, vicheko mama, usaliti wa mapenzi upo kwenye duara, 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 duara mama, oh duara,
Inahusu nini duara?
Oh duara,
Duara inawakwaza watu duara e.
Oh duara,
Oh duara he he he.
Oh duara,
He he.
Oh duara,
Duara inawaliza wengi duara e.
Oh duara,
Duara wengi wanafurahi duara e.
Oh duara,
Duara hivi ina nini duara e?
Oh duara.
Hivi kwa nini hii duara e, duara e?
Inastajabisha sasa hivi tunapoteza muda kwa ajili ya kumzungumzia yeye. Hivi angekuwa na mwanaume mwingine, huu mjadala ungekuwepo? Ama unaona sasa hivi tunafaa kujadiliana kwa sababu niko naye mimi? Bravo. Mimi nimekuacha wewe uendelee na mama yangu na sijakuingilia kwa kitu chochote kwa sababu nampenda sana mama yangu. Hivi wewe unataka kujifanya una hasira sana, una maumivu sana katika moyo wako kwa sababu mimi ya kushiriki mapenzi na mdogo wako? Jamani, hii mbona inashangaza sana. Umesahau kama wewe unajihusisha kwenye mahusiano na mama yangu mzazi. Wewe ni baba yangu. Umevunja urafiki wa zamani, urafiki ule wa kawaida wa kishikaji, ukageuka kuwa baba yangu. Tena si mama yangu tu, hadi mdogo wangu umepita. Ina maana mama na mdogo wangu. Sasa wewe ndo una hasira sana,
Duara, duara mama,
wewe ndo una mawazo sana, wewe ndo unajiuliza sana, wewe ndo unataka kujua sana kuhusiana na mahusiano ya kwangu mimi na mdogo wako. Kweli bravo. Hivi kwa nini usinichukulie kwamba mimi ndo natakiwa kuchanganyikiwa na kujiuliza maswali mengi? Kwa sababu wewe tayari umeshapiga tu. Familia yangu unaivamia, mama yangu mzazi pamoja na mdogo wangu.
Sawa, acha nimfanye kuwa kama vile wanawake wengine jinsi walivyo, lakini naomba kujua kitu kimoja tu. Umejihusisha kwenye mahusiano na Pamela kwa muda gani? Ni hivi karibuni au ni kwa muda mrefu?
Itasaidia nini kutaja muda nilionaye katika mahusiano na mdogo wako? Haisaidii kamwe, na wala hakuna kinachofutika hapo. Badala yake tujadili kitu kilichopo mbele yetu. Maumivu nilionayo ni mara tatu ya kwako wewe. Nikwambie, mpende mama yangu kwa sababu mama yangu ndio kila kitu kwenye maisha yangu. Sijui kuhusu mahusiano ya wewe na mdogo wangu kama yanaendelea au la, lakini ukitaka kuendelea naye sawa, pitia kwa mdogo wangu, endelea na mama yangu, kwa sababu hiyo ndo furaha yako. Bravo. Mimi tu ni mwanaume, siwezi kushusha chozi mbele yako kwa sababu ya mambo unayoyafanya dhidi ya mama yangu na mdogo wangu. Mpende mama yangu, mjali mama yangu. Furaha ya mama yangu inatokana na wewe, nami nimekuacha wewe uendelee na mama yangu ili furaha aipate. Sitaki mama yangu apatwe na matatizo, na usije kumuonyesha kamwe kama wewe ulishawahi kutembea na mwanaye. Iwe siri yako, nami nitabaki na siri yenye maumivu kwangu. Asante.
Mama, kaka ni muongo, haki ya Mungu. Yaani kaka ni muongo, mimi nakwambia mama. Kweli kabisa kaka ni muongo. Yaani akija kuambia kitu chochote hapo ni muongo.
Hebu tulia kwanza. Ni muongo kafanyaje? Kuna nini?
Mama, haki ya Mungu, kaka akija kuambia chochote kile usimwamini mama.
Uongo wake kafanyaje? Maanake umekuja una hema utafikiri umetoka kukosokoswa na simba huko.
Hamna kitu chochote kile mama.
Sasa uongo wake unakujaje? Niambie umefanyaje? Maanake wewe na kaka yako sasa hivi siwaeleweni.
Kaka amenikuta kule barabarani kaanza tu kunikimbiza. Lazima tu akija hapa atakuongopea.
Haya sawa, kakukuta umesimama tu akaanza kukukimbiza kama mwenda wazimu, si ndio? Hakuna chochote, ukuharibu chochote, ukufanya chochote. Wewe ni mwanamke mwenzangu. Mimi ni msiri wako, mimi ni mama yako. Usiponiambia mimi utaenda kumwambia nani? Niambie tu kwamba mama, kuna hili na hili limetokea. Mimi si mamako. Naweza nikakusaidia kwa namna moja au nyingine.
Naomba uniambie kimetokea nini? Niambie basi mwanangu. Hutaki kuniambia?
Kama kuna kitu akija kukwambia hapa, usimwamini kabisa.
Haya, inuka, nenda ukavue maguo yako. Kavae dela ukapike huko.
Lakini mama, mimi nimechoka.
Umechoka? Saizi unasema umechoka. Ulipokuja unakimbia. Kapike, ala. Inuka. Nimechoka. Unaniangalia nini? Muone. Yaani huyu binti sijui amekuwaje jamani. Yaani akija yuko katepeta, kachoka, utafikiri kuli alikuwa anabeba mizigo custom. Mwanangu huyu ana jambo analolifanya siku hizi huyu. Mimi nimekaa hapa nimezubaa. Inawezekana mimi namuona mdogo, kumbe watu wanakula na chumvi huko mitaani. Mimi namuona mwanangu mdogo. Kumbe kila akijitoka watu wanajishindia na chumvi na pilipili juu. Ndio likija liko he linapumua. Ovyo.
Duara, duara mama e.
Jalia, nasikia kuwa umeachana na Bravo. Je, jambo hili lina kweli ndani yake?
Ndio nimeachana naye.
Kwa nini?
Mnajua nyie wanaume ni watu wa ajabu sana. Mnapotuhitaji sisi kuwa kwenye mahusiano na nyie, mnajifanya mna upendo, mnatujali, mnatufanyia kila kitu. Lakini tukishaingia kwenye mahusiano tu na nyie, mnatuona wanawake wa kawaida, mnatuchukulia kawaida. Na mnatuona tu kama vyombo vya starehe, vya kustarehe. Ingali sisi tunakuwepo tunawapenda, tunawajali na tunawathamini na tunakuwepo na malengo na nyie. Sasa sijaona umuhimu mimi wa kuendelea naye kwa sababu hana malengo yoyote na mimi, anaendelea kuniumiza kichwa. Kwa nini niendelee naye? Nimeamua kuachana naye.
Ni kweli Shemu unavyosema, lakini inaonekana kabisa kuwa wewe ndio umemwacha Bravo na kapo yenu ilikuwa inaendana sana, kwa mnapendezana, mnaendana, na ninavyoamini kabisa Bravo anakupenda sana.
Kwanza naomba usiniite shemu. Kama ulipenda kapo yetu, ulipenda tulivyokuwa tunaishi, sawa, lakini sasa hivi hatuko pamoja na tumeshaachana. Halafu pia naomba usinichote akili. Yule ni rafiki yako na anaweza kukuambia kila kitu. Kwa hiyo tafadhali sana.
Sio kwamba anakuchota akili, ila tu nilitaka kufahamu hili swala limekaaje, ila Shem, jaribu kulifikiria mara mbili tena.
Sina cha kufikiria. Kwa heri.
Kaka mkubwa, wenye siku ambazo umenishangaza, tena umenishangaza haswa, sio kidogo, ni siku ya leo. Kaka, nilitegemea ulivyomwona mdogo wako yuko na Jamali barabarani, mawazo yangu yakanituma kwamba utamchukua mdogo wako, utamshika mkono ukamkimbiza msobe msobe hadi nyumbani, lengo ukamfunza adabu, kwa sababu tabia za Jamali unazijua na pale anakuaibisha na kukudhalilisha. Nilitegemea kwamba wewe kama kaka bora umchukue mdogo wako umkanye na umzuie kwamba hiyo tabia unafanya si nzuri, lakini cha kushangaza uliwaona na ukawaacha. Inamaanisha fika kwamba wewe ulifurahia kile kitendo cha kumuona mdogo wako yuko anafanya uasherati, upumbavu na Jamali tena njiani. Bro, wewe sio kaka, ni bora kaka.
Kiukweli najua kwamba nilistahili kuweza kumshika mkono na kumuongoza Pamela ili niweze kumkanya, lakini nilishindwa. Ila ngoja nikuulize swali moja. Hivi unahisi kati yangu mimi na Jamali nani aliyekuwa jasiri? Na nani aliyestahili kuweza kumwadhibu mwenzake? Ni mimi kumkuta Jamali akiwa na mdogo wangu au Jamali kunikuta nikiwa na mama yake mzazi?
Ah, kaka mkubwa, yaani wewe ni kaka bora, na kama kaka bora haupaswi kuonyesha udhaifu kwako, kwa Jamali wala kwa mdogo wako Pamela. Bila shaka hii ligi unaijua, yaani unaijua fika, yaani hii ligi unaijua tena unaijua ipasavyo. Ilibidi umalizane kibabe kwa lengo la kumlinda mdogo wako.
Duara, duara mama e.
Mwenzangu mimi nimekuja. Maana tangu nitoke hapa nawaza sana. Silali rafiki yangu. Silali.
Yaani naona kabisa mwanangu yule anakwenda kupotea. Sasa nikasema nifuate ushauri wako komando wangu.
Wacha we.
Kabisa kabisa. Naomba unisaidie sasa. Nimekubaliana na ushauri wako. Kilichobaki sasa tuende kwa watunguli au tuende kwa wakitabu.
Eh? Sasa dadangu nikwambie kitu. Hapo ndio naona unaanza kuja kwangu. Nilitaka ujue afu ndo uje sasa.
Haswa manake nimeona hapa nisicheze ngoma ya kitoto sana kwenda kucheza ngoma ya kikubwa. Kwa hiyo kazi kwako rafiki yangu.
Umeona eh? Nina waganga wangu hawa.
Wawili.
Nafikiri unanijua.
Ndio. Rafiki yangu nakujua.
Yule wa kitabu dada atahitaji jina la yule mama. Huyu wa tunguli dada, jiandae kuchanja chale.
Kwenye chale hapo sasa rafiki yangu. Sijawahi kuchanjwa tangu kuzaliwa. Nikachanjiwa uzeeni kweli jamani.
Leo mdogo wako akiaibika, wewe umeaibika na aibu imekumba familia yako. Hakikisha unamtoa katika lile duara. Lile duara ni la moto. Tena duara haswa, yani cha kufanya mkanye, mchukue, ikiwezekana muhamishe hata mtaa, ili mradi tu achane na Jamali. Mdogo wako nakupa 100% utampoteza. Tena utampoteza angali mchana kweupe unamuona hivi. Nakwambia unampoteza, unamuona. Mdogo wako kashazama gaba maji ya umu. Ushauri wangu kaka mkubwa, kama utaufuata sawa, kama utaufuata ni juu yako. Nachokuomba ni kwamba mchukue Pamela, mchukue nduguyo, mweke kitako, msugue, umwambie aachane mazoea na mahusiano na yule Jamali.
Duara, duara mama e, duara oh, duara e, duara mama e. Mambo mengi yapo kwenye duara e, visa vingi vinapatana e, huzuni, majonzi, vicheko mama e, usaliti wa mapenzi upo kwenye duara e. Duara, duara, duara mama e. Oh, duara e.
Inahusu nini duara? Oka.
Duara, duara mama e. Duara oh, duara e, duara mama e. Mambo mengi yapo kwenye duara e, visa vingi vinapatana e, huzuni, majonzi, vicheko mama e, usaliti wa mapenzi upo kwenye duara e. Duara, duara, duara mama e.